Cha 94 cha Tume ya Kurekebisha Sheria. Lakini vile vile niwapongeze kwa kufanya vikao hivi, kama mlivyosema, ni vikao ambavyo vipo kwa mujibu wa taratibu wa sheria. Hongereni sana. Na ninatamani taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara yetu ya Katiba na Sheria zifanye mambo makubwa mazuri kama law reform ambavyo mmekuwa. Hongereni sana. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, niseme asanteni sana kwa dua ya kuombea tume. Asanteni sana kwa dua maalum. Tumezoea kusikia dua ya kuombea bunge. Leo tuna dua ya kuombea tume yetu ya kurekebisha sheria. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru kwa kunialika kuja kufungua kikao hiki cha 94 cha Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, na ninatambua kuwa kikao hiki ni kikao cha sheria cha tume ili kujadili taarifa mbalimbali za tume ambazo zimefanyiwa kazi katika ngazi ya tafiti na mapitio kabla ya kuwasilishwa rasmi kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafahamishwa kuwa katika kikao hiki cha 94 cha Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kuna taarifa 7 zitakazowasilishwa, na taarifa hizo kama ulivyokwisha ziorodhesha wewe mwenyewe, taarifa 7 ni muhimu, lakini niendelee tu kusema kwamba bado tunazo taarifa nyingi tunazohitaji maoni ya Tume ya Kurekebisha Sheria. Katika bajeti yetu wakati tunapitisha pale bungeni, tuliambiwa tuendelee kuiangalia ile sheria inayohusu mtoto, sheria inayohusu umri wa ndoa. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa Tume ya Kurekebisha Sheria, mtufanyie utafiti kuhusu sheria ya umri wa kuruhusu mtoto kuolewa hususan wa kike na sheria ya mtoto. Sisi tunasemaje? Maana kuna baadhi ya vipengele tumesema ndoa ni umri wa miaka 18, lakini kwa ridhaa ya wazazi hususan ya baba, anaweza mtoto akaolewa na umri tumeutaja pale. Kwa hiyo hii ni sheria ambayo ningeomba na yenyewe ifanyiwe utafiti, tushirikishane viongozi wa dini na wote tuone namna gani sheria hii inawekwa vizuri kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya watoto wetu. Kuipongeza management ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania chini ya katibu mtendaji chapakazi jembe letu lingine Bwana Mandepo pamoja na manaibu makatibu wakuu wa vitengo kwa kazi hizo za utafiti uliofanyika, na leo tume inaweza kuketi kupokea na kupitia rasimu ya taarifa zote 7. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo la kimapinduzi, ndio zile reforms tunazoambiwa na Mheshimiwa Rais, twende kwenye reforms, twende kwenye rebuilding. Sasa hizi ndio reforms zenyewe. Tafiti hizi kwa kweli ni muhimu sana, na kama nilivyowaambia, bunge pia linasubiri sana maoni na ushauri wa Tume ya Kurekebisha Sheria katika maboresho ya sheria nyingi ambazo jukumu la tume linafanya kutafiti, lakini jukumu la bunge ni kupitisha sheria, kurekebisha sheria. Kwa hiyo tume hii ina kazi kubwa sana ndani ya taifa letu. Nichukue nafasi hii kuendelea kutoa rai kwa tume pia kuangalia hata zile ambazo hatujaletewa. Sheria ya maadili tuliambiwa na bunge tuzipitie, tuzifanyie tafiti, tumefanya vizuri, lakini ziko zile ambazo sisi kama Tume ya Kurekebisha Sheria kwa mamlaka tuliyopewa pasipo hata kuletewa na taasisi, basi tumeona ipo haja ya kuzifanyia tafiti baadhi ya sheria. Hilo nalo ni jambo ambalo tunaendelea kulisubiri kwa hamu sana, na tunajua uwezo mkubwa mnao kama tume kutusaidia kuunganisha hii na hii, kuboresha, kumeji, mambo yakasomana somana. Wakati mwingine sheria zetu unakuta hii inasema hivi hivi, na sasa tukimeji zisomane na nini. Kwa kweli tume mtakuwa mmetusaidia pakubwa sana. Lakini yote kwa yote nipongeze sana sana Tume ya Kurekebisha Sheria nchini kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya.